Miongoni mwa taarifa zilizotufikia MwanaHALISI TV ni kuhusiana na klabu ya Young Africans kuvunja benchi la ufundi, ikiwemo kuachana na kocha mkuu Cedric Kaze na msaidizi wake Nizar Halfani na kocha wa viungo Edem Martoisi kutokana na mwenendo mbovu wa timu hiyo kwenye michuano ya ligi kuu. Kupitia taarifa iliyotolewa na idara ya habari na mawasiliano ya timu hiyo, inaeleza kuwa uongozi wa klabu ya Yanga unauarifu umma ya kwamba uamuzi wa kuvunja benchi la ufundi kuanzia leo tarehe 7 Machi mwaka 2021. Kutokana na maamuzi hayo, Yanga inaachana rasmi na kocha mkuu Cedric Kaze, kocha msaidizi Nizar Halfani, kocha wa viungo Edem Martoisi, kocha wa makipa Vladimir Nyonkuru na afisa wa usalama wa klabu hiyo Musa Mahundi. Klabu ya Yanga inawashukuru kwa utendaji wao katika kipindi walichoitumikia klabu na tunawatakia kila laheri. Uongozi wa Yanga unawataka wapenzi, mashabiki na wanachama kuwa watulivu katika kipindi hiki ambapo unafanya jitihada za kupata benchi jipya la ufundi haraka iwezekanavyo. Hii ni updates kutoka MwanaHALISI TV. Jina langu ni Hamisi Mguta. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii. Kwenye mtandao wa Instagram tunapatikana kama mwanahalisi_digital, lakini kwenye upande wa Twitter tunapatikana kama Mwanahalisi Digital. Usisahau vile vile kutufuatilia kwenye ukurasa wetu wa Facebook kwa jina la Mwanahalisi. Unaweza kusoma habari zetu mbalimbali ambazo tunakuwekea katika mtandao wetu wa www.mwanahalisionline.com ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.